Asubuhi ya leo au mchana huu wa leo, ningependa kushiriki somo ambalo lina kichwa kinachosema "Unaitwa Kulitegemeza Kanisa." You are called to support the church. Hebu tuombe kidogo. Baba Mungu wa mbinguni, tunashukuru kwa mchana huu tena. Neno lako liko wazi sasa, linataka liongelewe mbele ya watu wako. Tunakuita sasa, litumie kama upendavyo, na kile ulichokusudia watoto wako wajifunze alasiri hii, basi ukawafundishe sawasawa na upendavyo wewe. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. You are called to support the church. Ninaomba tuanze kwa kusoma wale wanaoandika kitabu cha Yeremia 20 fungu la kwanza mpaka la tano. Jeremiah 20 verses 1 to 5. Nitasoma kwa jina la Bwana. Basi Yeremia mwana wa Imera, kuhani aliyekuwa msimamizi mkuu katika nyumba ya Bwana, alimsikia Yeremia akitabiri maneno hayo. Verses 2. Ndipo Pashur akampiga Yeremia. If that's your Bible, can you please underline it? Pashur akampiga Yeremia, akamtia katika mkatale uliokuwa pale penye lango la juu la Benyamin lililokuwa katika nyumba ya Bwana. Verses 3. Hata ikawa asubuhi, Pashur huyo akamtoa Yeremia katika mkatale. Ndipo Yeremia akamwambia, Bwana hakukuita jina lako Pashur, bali Magor Misabibu. Maana verses 4, maana Bwana asema hivi, tazama, nitakufanya kuwa hofu kuu kwa nafsi yako na kwa rafiki zako wote, nao wataanguka kwa upanga na wa adui zako, na macho yako yataona hayo, nami nitaitia Yuda yote katika mikono ya mfalme wa Babeli, naye atawachukua mateka mpaka Babeli na kuwaua kwa upanga. The last verse, verse 5. Tena mali zote za mji huu na mapato yake yote na vitu vyake vya thamani vyote pia na hazina zote za wafalme wa Yuda nitavitia katika mikono ya adui zako watakao wateka nyara na kuwakamata na kuwachukua mpaka Babeli. Pashur alikuwa ni kuhani. Ukianza kusoma katika fungu hili la Yeremia 1 utaona Yeremia 20 fungu la kwanza utaona Pashur alikuwa ni kuhani na Yeremia alikuwa ni nabii. Kwa hivyo tukiangalia hapa tunaona kimadaraka nabii alikuwa yupo juu ya kuhani. Kuhani hakufurahishwa na unabii wa Yeremia, yaani kuhani huyu Pashur hakufurahishwa na unabii wa Yeremia, maana unabii wa Yeremia kimsingi ulikuwa unasonda kidole makosa waliokuwa wanayafanya. Naomba tuangalie maneno haya katika Biblia ambayo yameandikwa. Ni maneno muhimu sana ambayo yatatusaidia kuelewa somo letu hili la leo ambalo linasema "You are called to support the church Ukiangalia kwenye kiambaza linasema Yeremia. Yeremia au Jeremiah maana yake ni to whom God has appointed, yeye aliyechaguliwa au kuteuliwa na Mungu. Na neno la pili tunalolikuta hapa ni Pashur, the one who has security and freedom in all sides, mwenye ulinzi na uhuru pande zote. Tunakutana na neno lingine la tatu ambalo linasema Magor Misabibu. That means the one who has fear in all the sides, mwenye hofu pande zote. Na neno lingine Imer lina maana ya amesema. Hapa pia tunakutana na neno mkatale. Mkatale ilikuwa ni chombo ambacho kilitumiwa na Wayahudi kama chombo cha kuadhibia wahalifu wa jamii. Hiki kilikuwa ni mithili sampuli ya kizimba ambacho a cage ambacho kilikuwa kimetengenezwa na chini ya ile cage kulikuwa kumewekwa mbao. Kwa hiyo mhalifu kama unavyoenda kwenye koti aliingizwa pale katika ule mkatale na kisha akaning'iniza mikono yake kwa kutumia armpits, then wanachomoa zile mbao na huyo mhalifu ananing'inizwa pale usiku kucha. Na hapo utaona kwamba Yeremia ndicho alichofanyiwa huu ukatili na Pashuri, maana alionekana kwamba ametabiri kitu ambacho kilikuwa ni uongo, akisonda vidole watumishi wa Mungu. Wafilipi 2:5 anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani ya Yesu Kristo. Nia gani hii? Nia ya kulitegemeza kanisa la Mungu katika kipindi hiki ambacho tunaenda kipindi cha mwisho. Yeremia 20 fungu la kwanza na la pili linaeleza Pashur alikuwa ni msimamizi, lakini alichagua kumpiga Yeremia. Msimamizi mkuu huyu alichagua kumpiga Yeremia. Ni mara ngapi viongozi wa ngazi ya chini kanisani wana team up ili kuwashambulia wale walio katika ngazi ya juu? Kwa mfano, mahali pengine unakuta wazee wa makanisa, church elders wanamshambulia district pastor wakigoma kutoa ripoti, au unakuta viongozi directors wakwamisha wale walio juu yao wakiamua kutotoa ripoti au kutoshirikiana nao. Unaona, mtumishi wa Mungu huyu Yeremia alipigwa na haielezi bayana kwamba alipigwaje na huyu Pashuri. Aidha alimzaba mdomo na kumwambia usituletee upuuzi wako hapa, haielezi katika neno la Mungu. Au alimpiga kipigo cha kumdhalilisha, a physical one, hatuelezi bayana hapa. Au alimpiga vipigo vingi na kumuumiza, au alitumia fimbo ya kiutawala, hatujaelezwa alimpigaje. Hawa walikuwa viongozi wa kanisa. Nani alikuwa bosi wa mwingine? Je, kuhani au alikuwa ni nabii? Mkubwa hapa, kama nilivyosema, alikuwa ni nabii, na hii ina maana kwamba Yeremia kimadaraka alikuwa mkubwa au alikuwa mkuu kuliko Pashuri. Kupigwa kwa Yeremia ina maana kubwa sana kiroho kwetu, na inafananishwa na kwamba chombo kitakatifu cha Mungu kinapigwa, kwa sababu Yeremia tumeelezwa kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Kukipiga chombo kitakatifu cha Mungu ni kulipiga kanisa. Kumpiga huyu mtumishi wa Mungu Yeremia kunafananishwa na kulipiga kanisa. Je, sisi kama wenzi wa wachungaji Ni mara ngapi wewe umeshindwa kulitegemeza kanisa ukalipiga? How many times you have failed to support the church, badala yake unalipiga kanisa? Ni mara ngapi umepiga kanisa, chombo kiteule cha Bwana? Sasa labda unaweza ukaniuliza swali la msingi.